Akili na mwili. Kwa hivyo tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara, na tusifanye mazoezi kwenye matukio kama ilivyo leo. Tunashauriwa sasa hivi magonjwa yasiyoambukizwa yameshika kasi sana, yanapoteza uhai kuliko magonjwa tunayofahamu ya kuambukiza. Na wataalamu wanasema mazoezi na utaratibu mzuri wa kula ni tiba sahihi kabisa ya magonjwa yasiyoambukizwa. Kuna profesa mmoja mnafahamu, eh? Sisi wengine ni wafuasi wake Profesa Janabi. Sasa hivi unawekeza pesa, anasema pesa ambazo baadaye hutazitumia, utakuwa unanunua dawa tu na tiba. Wekeza kwenye afya, na kuwekeza kwenye afya sio ghali, ni rahisi sana. Tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya kwa kula vizuri na utaratibu unaofaa, lakini tufanye mazoezi walau dakika 30 kwa siku. Kwa umoja wetu sisi wa Tanzania tunaelekea kwenye kilele cha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kujivunia, hatuna budi kutembea kifua mbele, kwa sababu ni muungano ambao ni wa kipekee sana barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Na tukiangalia historia kidogo ya muungano wetu, sababu kubwa katika zilizo nyingi kubwa ni uhusiano wa kindugu uliokuwepo kipindi hicho, undugu ambao ulikuwa ni undugu wa damu. Kwa hiyo tukaona hakuna namna, pamoja na sababu zingine za kibiashara, kisiasa na kijamii, waasisi wa taifa letu ambao walikaa kwa upande wa Zanzibar hayati Karume na kwa upande wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Nyerere, wakaamua kwa pamoja na kwa hekima ya hali ya juu kuweza kuziunganisha nchi hizi mbili, na leo tunajivunia, tunatembea kifua mbele kama Watanzania. Tanzania oye! Muungano oye!
Naitwa Dr. Clement Morabu, mganga mkuu wa halmashauri ya Misungwi. Kwa kweli tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Johari kwa kutuunganisha sisi kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri. Tumetengeneza timu nzuri, tumefanya jogging asubuhi zaidi ya kilomita 5 tumetembea kuanzia makao makuu ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya hadi uwanjani ambapo tumefanya jogging nzuri sana. Jogging ni muhimu sana. Mazoezi yanaimarisha afya kwanza, na ninawashauri wananchi waendelee kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi unajikinga na magonjwa mbalimbali, hasa yale yasiyoambukiza kama kisukari, presha, ambayo ni magonjwa ambayo sasa hivi ndio yanaongoza katika kudumaza afya za wananchi kwa wingi kuliko yale magonjwa mengine ambayo ni ya kuambukiza. Kwanza nashukuru muungano, kwanza jambo la kwanza umezidi kuimarisha na kuleta amani, ambayo ndio jambo la msingi. Ukiacha vitu vyote, ukiwa na amani ndio mafanikio. Angalia nchi ambazo zimetuzunguka, nchi za wenzetu, kuna vita hapa na pale, lakini muungano wetu, wazee wetu wa zamani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Abeid Karume, wakaunganisha nchi zetu. Tumetengeneza muungano ambao umeimarika, umetusaidia kusonga mbele. Ukiangalia tuna amani, tunafanya kazi masaa 24, tuna furaha, na hiyo furaha ni kitu tosha katika miili yetu na katika afya kwa ujumla. Lakini muhimu, ukiwa na amani hata maendeleo yatakuwa juu. Ukiwa na amani hata afya itakuwa juu. Ukiwa na amani kila sekta itaimarika na itatoa